Mpenzi wa soka, zamu sasa ni yako. Jumla ya wachezaji 188 watashiriki kwenye mashindano ya kitaifa ya chess yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 26 hadi 30 mwezi huu katika ukumbi wa Charter jijini Nairobi. Miongoni mwa wachezaji hao ni 11 wanaoishi na ulemavu na ambao wote watakuwa wakiwania zawadi kuu ya mashindano hayo ambayo ni gari.
Zaidi ya wachezaji 150 watashiriki kwenye makala mwaka huu ya mashindano ya kitaifa ya chess kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kwenye ukumbi wa Charter jijini Nairobi. Zawadi kuu ya mashindano hayo itakuwa gari, huku wachezaji watakaomaliza katika nafasi za pili na tatu wakipokea shilingi 150,000 mtawalia. Mshindi wa kitengo cha kinadada atapokea zawadi ya shilingi 100,000 na wachezaji bora kwenye vitengo vya wachezaji wanaoishi na ulemavu kwa upande wa wanaume na akinadada wakipokea zawadi ya shilingi 5,000 kila moja. Martin Njoroge na Sasha Mongeli waliotoa ubingwa mwaka 2021 watarejea mwaka huu kutetea taji zao dhidi ya wachezaji wengine mahiri wakiwamo Ben Magana, Odongo Lwanga, John Mukabi, Joyce Ndirangu na Elsie Muturi. Wachezaji 11 wanaoishi na ulemavu, wanaume saba na wanawake wanne, pia watashiriki kwenye mashindano haya yatakayokuwa ya mwisho mwaka huu.